Ambao wanatutazama kuhusiana na wiki na ibada za Jumapili na kuhusiana na mwezi wa ngapi? Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Ni nini unaweza kuambia?
Mwezi wa 8 wa 9.
Ni mwezi wa 9 eh? Mwezi wa 9 ama ni mwezi wa 8?
Mwezi wa 9.
Eh?
Tunaenda mwezi wa 9.
Tunaenda mwezi wa 9. Nini ambacho unaweza kuambia?
Mungu ni mwaminifu sana na lazima mtu mmoja anayetazama ajue na afahamu ya kwamba mambo yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Aha. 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 Kwa Mungu anawezekana.
Yes. So kama kuna vitu umeshindwa kwa akili zako, umefeli kwa jinsi ya mwilini, unahitaji msaada wa Mungu. Hakuna mwanadamu ambaye ni mjanja, awe na pesa, awe na magari, awe na nyumba, awe na mali sana, awe anafanya vitu anavifanya vinaenda peke yake. Ni mkono wa Bwana tu, rehema za Bwana zinamshika na rehema za Bwana.
Mkono wa Bwana tu. Ni mkono wa Bwana na rehema za Bwana zimetushikilia.
Yes. So hamna ujanja, ni kumkimbilia na kumtafuta Yesu.
Amen. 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 Mimi naweza kuambia watu kwamba mwezi huu wa 9 ambao tunaingia ni mwezi wa pekee sana. Ni mwezi wa kuinuka. Ni mwezi wa kuraise hapa na kutoka kule tumekalishwa na watu. Lakini usisahau kwamba Alhamisi hii tutakuwa na maombi ambayo tutakutana pale hemani Bonde la Maono kuanzia masaa ya saa 2 kamili. Watu wote kutoka sehemu mbalimbali, Mbulumbulu, Kambi ya Simba, Rotia, Kilimatembo, Kilima Moja, Manyara, Karatu, Getamo, Bugeri, watu kutoka Mangola, Waldiani, watu kutoka huko. Tumekuwa na watu wengi sana kutoka sehemu mbalimbali. Tumepanga kupanda milima wa Mungu siku ya Alhamisi asubuhi. Na nataka nikuhakikishie, nataka nikuthibitishie, andika majina ya wale watu wamejeruhi maisha yako na ambao hawataki kuona ukibarikiwa. Maana yake ni nini? Your vision or your future is important kwenye maisha yako. Ndoto zako ni muhimu. Tutakwenda kunyorosha watu mlimani. Biblia inasema pandeni milima, maana milima itawazalia amani. Milima ndio inatema vitu. Nataka nikuhakikishie, kwenye maisha yangu tangu nimekuwa mhubiri, nimejifunza mambo mengi. Kila nikipanda milimani huwa Mungu ananijibu. Na kitu kingine ambacho tunaenda kuomba, Mungu akutenga na wale watu ambao hawana purpose ya maisha na wewe. Mtu yoyote hana purpose ya maisha na wewe, Mungu aondolee mbali, Mungu akatilie mbali katika jina la Yesu. Mtu yoyote ambaye ako na wewe kwa sababu maalum, ili akifanikiwa katika ile